Tapa kusikia habari hizi, fi abaina alawwalina, kwa mababu zetu wa mwanzo. In huwa, hakuwa kijana huyu, illa rajulun bihi jinna, isipokuwa ni mtu ambaye kwenye kichwa chake kuna wenda wazimu. Haikuwa timamu kabisa kiakili, ni mtu ambaye anazungumza porojo kabisa, hana lake jambo kwa hakika. Basi wakamjibu nabii wao, ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin. Na hawa nao pia vile vile walitolea hoja kwa watu waliotangulia zamani. Tayib, wa hadhihi hujjatun, na hoja namna kama hii batilatun, kwa hakika hoja kama hii inakuwa ni batil. Wa hiya hujjatun jahiliya, na hii ni hoja ya kijinga. Wa kama qala qaumu Nuh lamma da'ahum, na kama vile vile ambavyo walivyosema watu wa Nabii Nuh wakati alipowaita kwamba sisi hatuwezi kukubali jambo hilo kabisa. Faqabalu da'wata nabillahi Nuh, wakapambana na dawa na ulingano wa nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh, bima alayhi abauhum, wakalinganisha dawa Mwenyezi Mungu ya mjumbe Mwenyezi Mungu na ulingano wa wazazi wao, ala annahu haqqun, kwamba waliowakuta nayo wazazi kwa hakika ndo kweli kuliko aliyokuja nayo Nabii Nuh. Siku zote kwa hakika hadha dinu jaa ghariban, hii dini kwa hakika imekuja ni ngeni. Wasayaudu ghariba kama badaa, na itarudi kabisa dini hii haijulikani na viumbe wengi sana, itakuwa ni ngeni. Na kwa kila atakuwa naye, atakayokuwa nayo dini hii atakuwa ni mgeni kabisa kwa jamii. Akifanya maamuru ya Mola wake ataonekana kwamba huyu ni mgeni kabisa, ameleta jambo jipya, kwa sababu dini yenyewe ni ngeni, haijulikani kwa viumbe wengi sana. Kwa hivyo watu wengi hutolea dalili kwa watu waliotangulia mababu zao waliopita nyuma. Tayib. Kwa hivyo alwajibu ala aluqalai, kilichokuwa cha wajibu kwa watu wenye akili zao, wenye uwezo wa kuchambua mambo, wenye uwezo wa kubagua kwamba hili ni baya na hili zuri, an yandhuru ma ma'a rasul, ni kutupia macho wale waliokuwa nayo mijumbe ya Mwenyezi Mungu, wayuqarinu bainahu wa baina ma alayhi abauhum, na khalafu walinganishe baada ya kutupia mtazamo yale waliokuwa nayo mijumba Mwenyezi Mungu, wakisha yaona kwamba ndio haya, halafu walinganishe bainahu wa baina ma alayhi abauhum, walinganishe kati waliokuta kwa mtume wao, walinganishe na walioyakuta wazazi wao, yepi yenye maslahi zaidi katika upande wa kumwelekeza mwanadamu. Liyattadiha lahumul haqqu min albatil, ili ipate kuwa wazi kwao haki na batil. Amma ighlaqul babi, ama wakisema kwamba utie mlango kufuli, ala anfusihim, mlango ufunge kabisa kwenye nafsi zao. Yaquluna, wakiwa wanasema ma naqbalu, sisi hatukubali, illa ma alaihi abauna, isipokuwa yale yale ambayo waliokuwa nayo wazazi wetu, hapa watakula hasara. Wala naqbalu ma yukhalifuhu, na wasiseme kwamba sisi hatukubali yale ambayo nakwenda kinyume na yale waliokuwa nayo wazazi wetu. Fahadha laisa min sha'ni aluqalai, hili linakuwa sio jambo la watu wenye akili zao. Watu wenye akili zao mara nyingi huwa wanachambua mambo, wanaangalia dalili iko wapi, si kumwangalia fulani na fulani na fulani. Wanaangalia dalili ya Mola wao, wanaangalia kauli ya mtume wao itakavyokwenda navyo, wanaganda hapo hapo.
Sikumtizama shekhe fulani amesema kauli hii wakafuata, la. Tayib, ahwaluna takfi an ittibai, kwa sababu hali zetu zinatosha kabisa. Wale ambao wako kinyume wanasema ahwaluna, hali zetu sisi takfi, zinatosha kabisa, ambao masufi huropokwa wakasema kwamba sisi kauli zetu au hali zetu zinatosha kabisa an ittibai rasul, kuto kumfuata mtume. Walana ahwalun, masufi wao wanazo hali, wanasema sisi tunazo hali, walana tisalu maa Allahi, na sisi kama hamujui tunakwambia ni wazi, sisi tunayo mawasiliano pamoja na Mwenyezi Mungu ya moja kwa moja kabisa. Na wakati nilikuwa ninasoma Pemba, yuko bwana mmoja ambaye yeye ni sufi, alikuwa anapoulizwa masala anakaa kimya, halafu anafanya kama kusinzia hivi kidogo, ashtuka, anaambia wanafunzi wake kwamba mimi nilikuwa naletwa wahai na kwamba jawabu yenu ya suala hilo litakuwa kadha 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 kadha. Kwa hiyo wao yaktafuna an ittibai rasul, wanatosheka kabisa, wanakuwa hawana haja na kumfuata mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na bwana huyo mpaka leo sijasikia kwamba labda amekufa, yupo mpaka leo. Hiyo ndo hali ya masufi. Kwa hiyo sisi hatakiwi kuufunga mlango kuangalia mababu zetu, jamaa zetu, mashekhe wetu, tuangalie dalili inazungumza nini. Wanakhudhu anillahi, na masufi anasema sisi kama mjui tunachukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu mubasharatan, wazi wazi kabisa, kama huu bwana ambao nimemtaja. Wa ahlu sunnati, lakini watu wenye kuitazama mwenendo wa mtume, yakhudhuna dinahum, na wanasema kwamba watu wa sunna wenye kuifuata sunna wao wanachukua dini yao an amwati, wanachukua dini yao kwa watu ambao tayari washakufa. Yaanuna rijala sanadi, wanakusudia watu ambao wameweka sanad, wanafuatilia mtu mpaka tarehe zake, amezaliwa wapi, amekutana na nani. Ama nahnu, ama sisi masufi, anasema hivyo, wanasema ama sisi masufi, fanakhudhu dinana anil hayy, tunachukua dini yetu moja kwa moja kwa alokuwa hai ambaye hafi. Anil hayy alladhi, tunachukua dini yetu moja kwa moja kwa yule ambaye yuko hai, alladhi la yamutu, ambaye hafi. Wayaquluna, na wanasema kabisa arrusulu. Hapa sasa nataka wajue masufi ni kina nani wanapopokaa kitako wakasema kwamba wao wanamsifu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wanamtukuza, amekuja na kheri, wanamuheshimu kucha, wanakesha kwa ajili ya kumsifu, kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kufuata yale ambayo aliyokuja nayo. Wasikilizeni habari zao wanazosema masufi hao. Wayaquluna, na wanasema arrusulu, mitume, innama yahtajuhum alawamu, hakika mitume wao wanahitajiwa na watu wajinga wasiojua jambo basi. Ama alkhawasu, ama wale watu ambao ni special wao, yakhudhuna ilmahum min indillahi mubasharatan, wanachukua elimu yao moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Falaisu fahaulai laisu bihajatin, hawa hawana haja yoyote ila rusul, ya Mwenyezi Mungu kuwapelekea mitume, hawana shida wao. Liannahum, kwa sababu wao wasalu ila Allahi, wamefika kabisa kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Na ukiingia kule kuna vyeo, kuna cheo cha kukamata ile bendera yao ni cheo maalum, lakini kuna cheo cha yule mtoaji mwida maalum, na kuna cheo ukishafikia pahala wewe hutakiwi tena kufanya ibada, ni kwamba wewe ushafika kwa Mwenyezi Mungu, kazi yako ni watu kuja kutabaruk kwako, watu kuja kutaka baraka kwako, wapige magoti kwako, wagaregare kwako, wapate ijaza kidogo kwamba huyu tayari, naam.
Hakadha, basi hivyo ndivyo walivyo watu masufi ambao wenye kusema kwamba wanasherekea mazazi ya Nabii Muhammadi. Tayib, waarafu, na wao wanaitakidi kwamba washajua, walaisu bihajatin ila rusul, na wao hawana shida kabisa ya kupelekewa mitume. Hakadha yaqulu lahum ash-shaytanu, si kwamba hivyo anasema bure hivyo hivi, ni kwamba shetani anawaambia tamkeni hivi na hisini kwamba sasa mshafika daraja ya kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Tayib, sasa tunaingia katika masala mengine, masala ambayo mlango wake unazungumza alistidlalu bima alayhi ahlul quwwati, watu wajinga, watu wenye mambo ya kijinga mara nyingi hutolea dalili bima alayhi ahlul quwwati, kwa wale waliokuwa nayo watu wenye nguvu, biannahu huwa alhaqu, kwamba waliokuwa nayo watu wenye nguvu au watu wenye vyao ndo kilichokuwa cha haki zaidi. Na usema kwa kutamka wazi, lau kana khairan ma sabaquna ilaihi, lau kama alokuwa nayo Muhammadi ni ya kheri, ni ya ukweli, wasingali tutangulia katika kheri hizo, kwa sababu huhisi kwamba mali ndo kheri zaidi. Sasa tuangalie Allahu subhanahu wa ta'ala amezungumza nini katika mlango huu. Alistidlalu biqaumin u'tu quwwa, hakika kutolea dalili kwa watu ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu nguvu. Fil afham, kwanza katika ufahamu, anafahamu zaidi. Anaweza kapewa kitabu siku mbili tatu akakimaliza chote kwa hakika, kakihifadhi kwa hakika, anafahamu iliyo ya juu. Wal a'mali, na kutolea hoja kwa watu ambao wenye kazi nyingi. Wa fil mulki, na kutolea hoja kwa watu ambao wenye ufalme. Wal mali, na kutolea hoja kwa watu ambao wenye mali. Wal jahi, na kutolea hoja kwa watu ambao wenye vyeo. Hiyo inakuwa sio jambo la msingi na inakuwa ni katika umurul jahiliya, mambo ya kijinga. Ukiwa nalo moja katika hilo, jua kwamba katika moyo wako unazo alama bado za kijinga. Faradda Allahu dhalika biqawlihi, Mwenyezi Mungu akarejesha jambo hilo kwa tamko lake aliposema, wala qad makkannahum, kwa hakika hao makafiri tuliwastawisha wakawa makini sana hapa ardhini. Fima, tena tuliwapa mambo ambayo nyinyi mliopo sasa. Immakkannakum fihi, hatukuwapa kabisa mambo hayo yale ambayo tumewapa waliopita nyuma. Waja'alna lahum sam'an wa absara, na waliopita nyuma tuliwajalia wao kuwa na masikio na macho, wa afida, na meo pia walikuwa nayo, lakini kwa bahati mbaya walidanganyika kwa waliokuwa nayo. Fama aghna anhum sam'uhum, masikio yao hayakuwasaidia lolote kabisa, ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa masikio wewe usikilize mambo Mwenyezi Mungu anazungumza nini. Wala absaruhum, wala macho yao hayakuwasaidia lolote kabisa. Neema kubwa sana hiyo. Wala afidatuhum min shay'in, wala mioyo yao haikuwasaidia lolote. Idh kanu yajhaduna biayati llahi, kwa kuwa walikuwa wao wanazipinga aya za Mwenyezi Mungu. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Hiyo ni sura Al-Ahqaf. Kwa hivyo Allahu subhanahu anasema walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi, tuliwapa mambo ambayo hao waliopita zamani ambayo nyinyi hatukuwapa kabisa.
Kwa hivyo watu wajinga wenye tabia za kijinga wanatolea hoja kwa watu ambao wenye mali, na mpaka baadhi ya mashekhe kudanganyika na watu wenye vyao, kumuhisi mtu aliyekuwa na mali anapewa mpaka imamu anaswalisha hata kama ajui, anapewa uongozi wa msikiti hata kama analake jambo, anacho mali tu. Watu wamedanganyika na senti mbili tatu anazo, watampa ukubwa kabisa katika dini hii, na ndio maana mambo kaona yanaharibika kwa hakika. Usnida al-amr ila ghairi ahlihi, jambo limeegemezwa kwa wasiokuwa mwenyewe kabisa, na ikifikia wakati huo basi liyantadhiru saa, watu wasubiri misukosuko, watu wasubiri kiyama kwa hakika. Na ndiyo mambo ambayo yamo katika madrasa zetu, ndio maana ukiona zinaanguka hajali kabisa, mtu anashughulikia na biashara yake tu, anashughulika na bidhaa zake tu, basi mambo ya Mwenyezi Mungu yanakwenda msongo mzobe, yanayumba kabisa. Watu wanashughulika na majumba yao tu. Kwa sababu gani? Wamewekwa watu ambao hawana uchungu kabisa kuipeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu, wao na mali zao tu. Basi kutolea hoja kwa watu wenye vyao, hiyo inakuwa ni katika mambo ya kijinga. Utolee hoja kwa qala Allahu qala rasuluhu wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema wa kanu min qablu, na wao Mayahudi huko zamani walikuwa kabla ya kuja Nabii Muhammadi yastaftihuna, wakitaka nusra, kwa sababu walikuwa wanateswa sana. Ala alladhina kafaru, wakitaka nusra dhidi ya wale ambao wamekufuru, walikuwa wanawatesa sana kabisa. Lakini falamma jaahum, walipojiliwa na Nabii Muhammadi, ma arafu, walipojiliwa na yale ambayo wanatambua kabisa kuwa ni ukweli, kafaru bihi, walikataa. Hayo ameyazungumza Allahu subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Baqara, nambari ya aya ni nambari 89. Mwenyezi Mungu amezungumza, wala qad jaahum kitabun min indillah, kwa hakika Mayahudi wamejiliwa na kitabu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu, musaddiqun lima ma'ahum, kitabu hichi kinayathibitisha na kuyakubali wale waliokuwa nayo, kwa sababu kimekuja kuzungumzia kwamba atakuja mtume zamani atatutetea sisi. Wakanu min qablu, na walikuwa kabla kuletewa kitabu hicho na kuletewa mtume huyo, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakitaka nusra kwa wale ambao wamekufuru. Lakini walipojiliwa na mtume huo walimkataa kabisa. Ametoa mchango mmoja katika wanachuoni kupokea hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, anasema alyahudu kanu yastaftihun, Mayahudi wao walikuwa wakitaka nusra ala al-Aus wal Khazraji, kwa makabila makubwa mawili ambayo yalikuwa kwa muda ule yanatikisa dola, yanasumbua kabisa binadamu wenza wao. Kwa hivyo wao walikuwa wanataka nusra birasulillahi, kwa kuja mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari washasoma Taurati, wanajua kwamba habari hii itatokea. Kabla mab'athihi, kabla kutumwa kwake mtume. Falamma ba'athahu Allah, wakati Mwenyezi Mungu alipomtuma mtume huo, alipomtoa min al-arabi, kwenye kabila la Waarabu. Sasa kafaru bihi, walikataa kata kata kabisa, wajahadu, na wakapinga kabisa, ma kanu yaquluna fihi, yale ambayo wao walikuwa wanasema kabla ya kuja Nabii Muhammadi. Walikuwa wanazungumza mambo kuambia Aus na Khazraj, nyinyi akija Nabii Muhammad nyinyi mtatukoma, mtakiona cha mtemakuni kabisa. Alipokuja kwa kuwa upande wa Arabu, kutokana na chuki walizokuwa nazo kwa upande wa Arabu, kafarubi, walimkataa kabisa kabisa. Faqala lahum Muadh ibn Jabal, Muadh sahaba mtume akawaambia nini? Ya mashara Yahud, enyi makundi ya Mayahudi, Ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu sana nyinyi. Wa aslimu, na kubalini yale ambayo amehukumu Mwenyezi Mungu kabisa. Da'il ayyama taf'alu ma tasha'u, yawache masiku yafanye ya vile ambavyo anataka. Au da'ul aqdara taf'alu ma tasha'u, yaache maamuzi ya Mwenyezi Mungu yafanye vile ambavyo ameamua Mwenyezi Mungu anavyotaka mwenyewe. Watib nafsan, na nafsi yako ipowe. Idha hakama alqada'u, wakati qada na maamuzi ya Mwenyezi Mungu yashaamua, nafsi yako yatakiwa itulie kutokana na vile ambavyo maamuzi ya Mwenyezi Mungu yamekuja. Wala tajza, na wala usishindwe, lihadithati layali, kutokana na matokeo ambayo yanatokea pengine misukosuko. Fama lihawadithi dunya baqa'u, kwa sababu matokeo ya dunia haya si yenye kubakia. Iko siku Mwenyezi Mungu atakuvusha kwenye balaa fulani. Kwa hivyo na nyinyi Mayahudi, ittaqullah, muogopeni sana Allahu, wa aslimu, na salimni amri kwake yeye. Faqad kuntum, kwa hakika nyinyi mlikuwa, tastaftihuna alaina, munatutaka sisi, mnataka nusura dhidi yetu sisi, bi Muhammadin, kwa kuja Nabii Muhammad, mkitusema sana nyinyi Mayahudi. Wa nahnu ahlu shirki, na sisi wakati huo, Muadh anasema sisi wakati huo ni watu wenye kuabudia mizimu, watu wenye kuabudia masanamu. Muadh bin Jabali na Bashru ibn Barra wanasema hivyo. Nyinyi mnatushangaza sana kwa sababu mlikuwa mnasema kwamba nyinyi atakapokuja Muhammad mtatukoma, na sasa hivi ashakuja. Na wakati huo sisi tulikuwa ahlu shirki, ni watu wa ushirikina kabisa. Nyinyi mmejua, nyinyi mnacho kitabu, mnao Taurati, mmesoma kwa hakika. Watukhbirunana, na nyinyi ndo mlokuwa mnatusimulia, bi annahu mab'uthun, kwamba yeye Muhammad atatumwa kabisa kuja kuwatetea wanadamu. Watasifunahu bisifatihi, na mnamsifu kabisa mtume huyo kwa sifa zake, atakuja kuwa hivi, atakuwa hivi, namna hii. Sitawasikiliza tu. Leo imekuwaje tena kumkataa mtume huyo? Na nyinyi wenyewe ndio mlokuwa mnatusifia kwamba mtu huyu ni mtu wa kheri, mtu huyu hana matatizo, mtu huyu ni sadiqul amin, mtu huyu tabia zake ziko kadha kadha kadha, mtu huyu atakuja kuwapatanisha wanadamu, mtu huyu atawatetea waliodhulumiwa, mtu huyu hatomkalia juu ambaye ni dhalim. Sasa leo imekuwaje? Faqala Salamu ibn Mushkim, Salam ibn Mushkim ambaye huyu ni akhu Bani Nadhir, ni ndugu wa hili kabila Bani Nadhir, akasema ma jaa bi shay'in, hakuja na chochote kabisa. Naarifuhu, hakuja Muhammad na chochote ambacho sisi tunakujua. Ma huwa alladhi kunna nadhkuru lakum, kile ambacho sisi tulikuwa tunakutajieni, hakuna hata moja alokuja nalo huyo Muhammadi. Hakadha alyahudu, alyahudu humu alyahudu, Mahudi ndo kama walivyo Mayahudi. Basi wakanu yastaftihuna min qablu, na wao walikuwa wanataka nusura kabla ya kuja Nabii Muhammadi, ala alladhina kafaru, kwa wale ambao ni washirikina wakiwatesa sana. Falamma jaahum ma arafu bihi, alipokuja Muhammadi na wale ambaye alipoajilia Muhammadi na kile ambacho amekijua Mayahudi, kafaru bihi, walimkataa. Si kwamba ni wajinga kabisa, ni watu wasomi, wanajua kabisa ukweli ni nini, lakini wakakataa. Kauli yake Mwenyezi Mungu nyingine, yaarifunahu, alipokuja Nabii Muhammad na kitabu, wao Mayahudi wanamtambua sana, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Tayib, tuangalie faida kidogo ambazo wametaja wanawachuoni. Ahlul jahiliya Annahum yastadilluna, watu ambao wajinga mara nyingi huwa wanatolea dalili anna ma kana alayhi alaqwiya'u min nasi, wale waliokuwa nayo watu wenye nguvu katika binadamu, wa ashabu ljahi, na watu wenye vyeo, wa ashabu dhakai, na watu wenye akili nyingi. Inawekwa darsa na izingatia yote kwa hakika hayo, wakadhani kwamba ndo sehemu ya haki, annahu alhaqu, wanadai na kudhani kwamba huo ndo ukweli. Fahadha huwa adhabitu indahum, hichi ndo kidhibiti kikuu mbele yao, limaarifati alhaqi, kipimo chao ndo hicho, hakuna chengine. Yandhuruna fi nnasi, wanaangalia kwa watu, fi fama kana alaihi ahlu alquwa, walichokuwa nacho watu wengi, watu wenye nguvu, walmal, na watu wenye mali, watarafuhi, na watu wenye mali zao na vyeo vyao na mapambo yao. Basi i'tabaruhu huwa alhaqu, huizingatia kwamba ndo haki. Wama kana alaihi dhuafau, na kile walichokuwa nacho watu wanyonge wanyonge, walfuqara, na watu mafakiri, ya'tabirunahu batilan, wanakizingatia kwamba hii ni batil. Na mambo yanaonekanika wazi, watu ambao wanaifuata dini huonekanika kwamba hawa hawakuendelea kwa hakika. Na hata mathalan Mwenyezi Mungu atoe mtihani kidogo kwa hawa watu ambao wenye kuifata dini ya Mwenyezi Mungu sawa sawa, atokezee mwalimu wa madrasa ameteleza kidogo, kwa hakika mawio yatakuwa na nafasi kubwa siku hiyo, yatapambwa maneno, lakini akifanya nje hapo itazungumzwa moja mbili tatu, basi mambo yamekwisha. Lakini kwa mwalimu wa madrasa atazungumzwa na suala hilo litapambwa kabisa, kutumwa kwenye vyombo vya habari. Hii maana yake ni nini? Hii kuonyesha wazi kwamba pana uadui mkubwa kabisa kwa wale ambao hawaitambui dini ya Mwenyezi Mungu sawa sawa na wale ambao wanaitambua. Wanaoitambua kwa hakika huonekanika ni watu duni kabisa, hawakuendelea. Lakini iko siku, iko siku, iko siku watakuja kujua wapi wa kweli binadamu na wapi waongo, na wapi waliokuwa na kheri na wapi ambao hawana kheri. Fala tahsabanna alladhina kafaru annama numidduhum min malin wa banin, msiwadhanie makafiri kwamba yale ambayo tunawaongezea katika mali na watoto, nusari'u lahum fil khairati, mkadhani na wao wenyewe wakakufikiria kwamba ndio tunakimbiliza na kuwasogeza kwenye khairi zaidi. Hapana, sio mambo yalivyo. Kigezo kwa hakika sio nguvu wala mali wala rangi wala watoto wengi kwamba wewe ndo unapendwa na Allahu subhanahu wa ta'ala zaidi. Wa idha tutla alaihim, watu wajinga wenye tabia za kijinga wanaposomewa hao wa zamani, wanaposomewa aya za Allahu subhanahu wa ta'ala bayinatin, ambazo ziko wazi, qala alladhina kafaru lilladhina amanu, husema waliokataa maagizo hayo kwa jeuri zao, kwa sababu wanavyo kuambia walioamini, ayul fariqaini khairun maqama, yepi kati ya makundi mawili makafiri na waumini wenye makazi mazuri zaidi. Wa ahsanu nadiya, na mapambo kabisa, makazi, majumba. Nani katika hawa walostaarabika zaidi na walokuwa na mambo zaidi? Ingelikuwa hawa ni wazuri zaidi na wenye kheri zaidi, vibanda vyao visingelikuwa hivi. Kibanda kitizamiki bana, mvua ikinyesha inaingia ndani. Yuwepi katika hao na sisi, kama kweli wana mambo ya kheri, wepi katika wao na sisi wenye makazi yaliyo mazuri zaidi? Mbona tunakuta kwamba sisi tusioamini tuna kheri zaidi, tuna majumba mazuri, tuna magari. Vipi mambo hayo? Allahu subhanahu wa ta'ala akasema, wa kam ahlakna qablahum min qarnin, Wangapi tumewaangamiza kabla ya wao wenye kusema hivyo? Katika karne nyingi zimekwenda. Hum ahsanu athathan wa riya, wao walikuwa na makazi na majumba na mapambo mazuri zaidi, lakini tukawafutilia mbali baada ya kwenda kinyume. Waqala subhanahu, na Mwenyezi Mungu akasema tena, wala yahsabanna alladhina kafaru, wasidhanie wale ambao wamekataa maagizo ya Mola wao, annama numli lahum khairul lahum khairu li anfusihim, ya kwamba yale ambayo sisi tunawapuruzia kuwaachia wamkufuru Mola wao wajiimarishe zaidi, wasidhanie kwamba hiyo ni kheri kwa nafsi zao, ndo tumewapenda sisi, wasifikire hivyo. Innama numli lahum liyazdadu ithma, tunarefushia na kuwaachia, tunapuruzia kidogo ili wazidishe madhambi zaidi. Walahum adhabun muhin, na Mwenyezi Mungu anawasubiri, iko siku atawaingiza kwenye adhabu yenye kufedhesha sana. Basi kwa hakika mazingatio si kuwa na mali nyingi ndo akawa mtu amesogea kwa Mwenyezi Mungu zaidi, si dalili, wala kuwa na cheo, wala kuwa kwamba wewe kila pahala wewe ndo mwenye sauti, sio kigezo hicho. Kwa hakika kigezo qala Allahu qala rasuluhu. Insha Allahu subhanahu, tufikeni hapa, tutakuja kuondokea masala alistidlalu bi anna ma alayhi du'afa'u laysa haqqan, kutolea hoja watu wajinga kwa kile ambacho walichonacho watu wachache au watu wanyonge sio haki, kwa sababu kama ni haki Muhammad asingelikuwa mnyonge kabisa namna ile, mpaka anapewa nyumba akae bana Madina. Mtume gani huyo? Hapana. Tutakuja kuangalia vipi Makureshi waliwaambia mijumbe wa Mwenyezi Mungu kukataa maagizo, wanamfuata mpaka Nabii Muhammad, sisi ukitaka tuzungumze na wewe angalau tufahamiane. Hawa wanyonge hawa hatutaki wakae humu kwenye kikao hichi kwa sababu hawana sifa na sisi tutajisikia aibu, wafukuze kabisa. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana kabisa kufanya hivyo. Wala tutridi alladhina yad'una rabbahum bilghadati. Unasemaje Muhammad, usije ukajaribu kuwafukuza wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu na kumwabudia Mola wao asubuhi, wala ashiyi, na jioni pia vile vile. Yuriduna wajha Allahi, huku wanataka uso Mwenyezi Mungu kwenda kuuona siku ya Kiyama. Ma alaika min hisabihim, hawa wenye kukukataa wewe huna hesabu nao, hawa waachie kabisa, iko siku tutawatia mkononi. Lakini eti kwamba uwafukuze hawa wanyonge wanyonge, usifanye hivyo kabisa Muhammadi. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.